للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu, kipindi ambacho kimebeba unwan Albayinat. Albayinat ni kipindi ambacho kinakujia kuweza kukupa mwangaza, kukupa ubainifu, kukupa dondoo za kina kwenye suwari al-Qur'an al-Karim. Na leo biidhnillahi taala tukianza kwenye juzuu ambayo ni juzuu ya kwanza, bid'an na kuanza na sura al-Baqara mpaka kufikia katika Sayaqulu ambayo itakuwa tumekamilisha juzuu nzima. Ni kukudondolea baadhi ya matukio mazito ambayo yameonekana yana uzito katika juzuu hii, na ni kipindi ambacho takiwa usikikose, kimebeba dhahabu nyingi na hasa kina endeshwa na idadi ya wanawazuoni wakubwa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayusaddida khutahum. Nikiwa ni mwanzilishi wa kuweza kukichokoza kipindi ndani ya kisa au ndani ya juzuu hii kuna aina tatu za watu, aina tatu za watu ambao Mwenyezi Mungu amewataja. Kianzia kwenye aya ya mwanzo kabisa, baada ya Allah kusema alif lam mim dhalikal kitab la raiba fihi, akataja idadi ya sifa za waumini, akataja sifa idadi za waumini, mojawapo kwamba yu'minuna bil ghaib, wanaamini yale mambo ambayo yamejificha, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu istathara Allahu biilmi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka mambo hayo ayattali alayhi ahad, mtu yoyote asiyajue. Hao wanayaamini sawa sawa, mambo hayo itakuwa yamefichika kwamba ni ghaibu mutlaq au ghaibu muqayyad, lakini mambo hayo wanayaamini. Zikatajwa idadi ya sifa, mojawapo yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanasimamisha sala, wanatoa sadaka mbalimbali kama wanavyosema baadhi ya wanawazuoni, wanasema wengine kwamba mimma razaqnahum yunfiqun inaingia kwenye masala ya zaka. Ili mradi mwisho Allah akamalizia akasema ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kundi la pili likatajwa kundi la watu ambao ni makafir khullas, wakatajwa kwenye aya chache, bali ni aya karibu mbili tu wametajwa wao. Aya zilizofuata baada hapo ni kutaja sifa za nifaqi na wanafiki. Kisha ikawa kuna hata ugomvi baina ya wao na waja wema, wakiambiwa la tufsidu fil ardi ma nahnu muslihun. Waliponyamaza Allah akaingia kuweza kuwaambia la innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Kwa takriban Allah ndani ya hii sura ametaja makundi matatu makubwa, kisha akawaita wote ya ayuhan nas, ya ayuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, muabuduni Allah ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kufikia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hapa nasema kwamba ndio lataifu ya hii sura kuingia ya ayuhan nas, pamoja kwamba hii sura ni ya Madina, lakini ya ayuhan nas ilikuwa ni kuita makundi yote. Angesema ayyuhalladhina amanu, angeita kundi la mwanzo. Sema ya ayuhan nas, angeita wanafiki pekee, au angeita kundi Lakini Allah akasema ya ayuha nas, enyi watu, ili kuwaita makundi yote, waumini na makafir na wanafiki. Na hii sura imeanza na kutaja makundi hayo, alafu baadaye hayo yote yatakayokuja hapo ni kuelezea mgawanyo wa makundi haya na sifa zake, bali naweza kusema juzuu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu huko ukienda kumaliza hii sura. Kwa leo nafikiri kwa mudakhala huu mfupi ambao nimeweza kuutaja, ukisoma hii sura mwanzo hadi mwisho utakuta kwamba yote inasherehesha makundi haya mawili matatu: mu'min khalis, kafir na nifaq. Kote unakokwenda huko, hata kusema inni ja'alu fil ardh khalifa, unasherehesha kundi
Waumini.
la waumini. Ahsan.
Hapo Sheikh Qahtani, mashallah tabarakallah kwa mukadima huu.
Naam.
Lakini moja ya mambo ambayo muhimu pia katika sura hii, haya yaliyozungumzwa, tukiangalia mukadima wa hii sura ulivyoanza, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi, tunakuta kwamba ni mukadima wa ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha tabia ya hiki kitabu kwamba ni kitabu kwanza, kile kinachoelezwa ndani yake hakina mashaka hata kidogo. Hauwezi kukuta mtu kaandika kitabu chochote alafu akaandika kwenye utangulizi wake kwamba hiki kitabu hakina matatizo yoyote. Lakini kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekiteremsha hichi kitabu na ndiye aliyekuwa ambaye ameyateremsha haya maneno na ndiye aliyetuumba sisi, anatujua hali zetu na haya makundi yote aliyoyataja anayefahamu Allah subhanahu wa ta'ala, akasema la raiba fihi, hakina mashaka ndani yake, hakina mashaka kabisa. Lakini kazi yake ni mwongozo, ni mwongozo, huda lilmuttaqin, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukija kwenye hiyo sasa nukta ambayo umeizungumza Sheikh,
Sheikh Ali, samahani kidogo, amependa mpata kuna mudakhala moja mzuri.
naam.
Kulikuwa na hikma gani hudan lilmuttaqin? Inaonekana kama vile kuna viumbe ambao watakaotajwa wanafiki na makafiri, sio mwongozo kwao, wakati kwamba huko katika hii sura tunasema hudan linnas wa bayinati minal huda wal furqan.
Sawa sawa kabisa. Wal Furqan.
Sasa tunaona kwamba huko ni hudan lilmuttaqin, kuna hudan linnas.
Ndio ndio.
Katika baadhi ya faida ambazo zimetajwa na wanazuoni hapa, hudan lilmuttaqin, kwamba wao watakaofanya ni mwongozo na kufuata, lakini hudan linnas hujja, iqamatul hujja alayhi,
Sawa sawa.
bimaana kwamba kama ni mwongozo kufuata, wale wema watafuata, lakini hudan linnas kwamba ni hoja tayari imeshakuwa imesimama kwao, wao watashindwa wenyewe kufuata. Jazakallahu khair, ahsan. Endelea.
Kwa hiyo unakuta kwamba kilichopo ndani ya hichi kitabu hakina mashaka, na Mwenyezi Mungu alivyohakikisha kwamba kitabu hiki hakina mashaka, maana yake lau kama watu wangechukua kwamba hii ndio njia na huu ndio mwongozo wao na hii ndio desturi yao, haya ndio maisha yao, wasingepata watu tabu, kusingekuwa na matatizo yoyote. Na ndio maana sasa huko mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha yale makundi matatu, huu mwongozo umeupokeaje? Kundi la waumini, kundi la wale ambao sio waumini ambao ni makafiri na washirikina, na kundi la wanafiki, jinsi walivyopokea huu mwongozo wa hiki kitabu
Naam.
ambayo ni Qur'an. Sasa kuna kitu hapa ambacho ni muhimu tukikiangalia kwa ukaribu au kwa sura ya mbali zaidi, ni kwamba hii Suratul Baqara, pamoja na kwamba kabla yake kuna Suratul Fatiha, lakini Suratul Baqara kama vile sasa ndio utangulizi wa kwamba hii Qur'ani ndani yake kuna nini, hii Qur'ani imebeba ujumbe gani, na hii Qur'ani wanapelekewa kina nani, na nani ambao watakaofaidika na mwongozo huu na nani ambao hawatofaidika na mwongozo huu.
Shukran, jazakallahu khair. Naam, Sheikh Ali.
Kuna nukta ambayo umeigusa
Ndio.
kwamba hii sura ni sura imeshuka Madina
Naam.
na imeshushwa sura nzima,
Naam.
yani haikushuka vipande vipande yani, lakini ni sura nzima imeshuka Madina, na ina baadhi, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya sura ni za Madina, lakini kuna khasaisi Suwari al-Makkiya. Mojawapo ni hii. Miongoni mwa khusus za sura ambazo ni za Maka ni ikifungua inafungua na muqattaat al-huruf, alif lam mim.
Naam, sahihi. Sahihi.
Sehemu hii na nukta kidogo nataka kuisema kwamba watu wengi wamejaribu, lakini haya ya muqattaat al-huruf mimma sta'tharahu Allahu biilmihi, ni yale ambayo Allah yeye mwenyewe hakuna anayejua hakika ya neno alif lam mim, ingawa khalaf salafu hakusema hivyo, lakini watu waliokuja baada ya salafu au ni makhalafu wakawa watafsiri, wajaribu kutafsiri kwa rai, wasema alif ni Allah, lam latif, mim majid, yani Allahu latifun majid. Lakini madhhabu salafi aslamu wa ahkamu wa a'lam, wao hawakutaka wale wasema Allah bismillah kwamba alif lam mim Allahu a'lam bimuradihi bidhalika, lakini haina maana hawakufahamu. Wamefahamu kwenye hizi muqattaati alhuruf kwamba ni tahaddi wal i'jaz.
Ahsan. Naam. Hapo Sheikh.
Kwa sababu gani tahaddi wal i'jaz? Kwa sababu hii Qur'ani kweli nazala bilisanin arabiyyin mubin, lakini hakuna Mwarabu anayeanza maneno akasema qaf wala akasema alif lam mim. Sasa ile qaf wal Qur'an al-Majid, ingawa ziko baadhi ya herufi kwa Kiarabu ni moja, lakini ukiangalia ni zaidi ya moja, ikiwa ni fi'li amri ambayo ni lafif mafruq, waqa yaqiqi, amekinga anakinga kinga. Lakini sasa zimetajwa herufi moja moja, kuna zimekuja harfu tatu mbili, nyingine ni katika zile madda lazim na nyingine hazifanyiwi madda lazim, kuna kilmi wa harfi ma. Sasa utakuta sura hii ni katika suwaru madania, lakini kuna baadhi ya khasais makia.
Makia.
Miongoni mwa khasais makia ni kuanza na muqattaati alhuruf na alafu vile vile ya ayuha nasu, enyi watu. Lakini kuna kitu cha msingi kuonekana kwamba sio kwamba salafu hawakujua, ni kwamba ni khutabu laili wa kama wanaokusanya kuni usiku. Ni kwamba hii muqattaati alhurufi ni maana yake ni kwamba imekuja kufanya tahadi, kupambana na wale ambao wanaosema kwamba wajua Kiarabu vizuri na kuonyesha haya ni maneno ya Allah, sio maneno ya wanadamu. Lau ijtamaat al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran, la, wasingeweza,
Naam. Naam.
La tuna
walau kana ba'dhum li ba'dhihim dhahira, hata kukiwa ndani yao kuna watu waliobobea au waliotopea, basi wasingeweza.
dhahira saidiana. Mashaallah. Na hapo hapo anapoishia Sheikh Ali hapo katika hiyo nukta muhimu sana ambayo ameitaja Sheikh, utakuta pia tukirudi kule ambako tulikotoka Sheikh Salim, hawa waumini ambao ni sinfu au kundi ambalo limetajwa katika hii Qur'ani, jinsi walivyoipokea Qur'ani, wamepewa sifa. Katika moja ya sifa hizo al-iman bil ghaib. Al-iman bil ghaib, wanaamini. Naam.
Samahani kidogo nataka nifanye mudakhala.
Naam, naam.
Ndugu yangu mtazamaji, wakati ni ukuta, tuchukue mapumziko mafupi kisha shekhe tutarudi. Baki na sisi dumtamana insha Allah saufa naudu. Barakallahu fikum.
بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kabla ya kwenda mapumziko ilikuwa tunazungumzia Sura al-Baqara na ilikuwa tunagusa juzuu ya mwanzo, na tulikuwa kuna mudakhala wa Sheikh Ali ilikuwa kuweza kusherehesha waumini sinfu ya kwanza, ndio hiyo sinfu ya mwanzo vile ilivyotajwa katika hizi sura na sifa zake. Asante.
Kwa hiyo ni kwamba katika sifa zao kubwa ambayo imetajwa hapa waumini hawa ambao ni kundi la kwanza lilotajwa katika hii sura waliopokea Qur'ani, Katika mambo ambayo yamekuja katika Qur'ani ni kuamini ghaib. Na ghaib maana yake ni kitu ambacho mtu hajakiona, hajakihisi, isipokuwa amesikia, ameelezwa. Allah anasema alladhina yu'minuna bil ghaibi. Na hii ni moja ya sifa kubwa za imani, kwamba mtu anaamini kwamba kuna moto, kuna pepo, kuna kiyama, kuna kufufuliwa, kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivyo hajaviona, lakini kwa sifa tu ya kuambia kwamba kuna hivyo vitu anaviamini. Hii ni daraja kubwa sana ya imani na sifa moja kubwa sana ya mtu ambaye ana sifa ya imani. Lakini hili jambo la kuamini ghaib ni kitu ambacho kinamvutia huyu mu'min, kinampa mvuto wa kufanya matendo mema. Na ndio maana sasa unaona huko mbele huko kuna alladhina yuqimuna salata wa yutuna zaka. Kwa nini? Kwa sababu anaamini kwamba haya anayoyafanya, anaposwali, anatoa zaka, anapohiji nini, haya anayoyafanya yote malipo yake yapo kesho akhera. Kwa hiyo ni daraja kubwa sana ambayo si jambo la kawaida. Kuna makundi mengi yamekataa kuwepo kwa moto, kuwepo kwa kufufuliwa, kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hawakuona Allah mpaka waone, mpaka wakione kitu ndio wanakiamini.
Mpaka waone nao.
Lakini huyu mu'min Muislam anaamini kitu ambacho ameambiwa tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameambiwa tu na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hivyo kitu hicho kinamsukuma kufanya matendo mema yaliyokuwa makubwa kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuweza kutenda mazuri. Asante Sheikh Ali kwa mudakhala mzuri.
Naam.
Katika sehemu kubwa baada ya kutaja aina ya waumini ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzungumzie kadhia ya utawala. Allah aliposema inni ja'ilu fil ardi khalifa, na ndani ya hii sura kukatajwa na madhuti mbalimbali ya tawala ambazo zimepita, kama vile mfano kwanza ni tawala ambao Mwenyezi Mungu aliotaja wa Adam, ambao inni ja'ilu fil khalifa. Khalifa kunasema kwamba ni Adam na wengine wanasema ni Adam na kizazi chake, ni kwa ujumla kwamba khalifa alikusudiwa ni mwanadamu.
Naam.
Sehemu ya pili ni Banu Israil, pale Allah aliposema kwamba mimi wa inni fadhaltukum ala alalamin, kwamba nimewafanya bora kuliko viumbe wote kwa kipindi chao. Alafu kuna tawala ya aina ya tatu ambayo Allah kaipigia mfano ni ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nafikiri kwa mudakhala huu tuangalie, tuguse guse maeneo muhimu sana katika tawala hizi ambazo zimetajwa katika juzuu ya mwanzo, na takriban ukiangalia eneo kubwa sana hii juzuu hii ilikuwa zungumzia tu aina ya utawala wa Adam alipopaka mwisho kula tunda akashuka ardhini na Hawa pamoja na Ibilisi, qulna habitu minha jamia. Baadaye ikazungumziwa kuhusu Banu Israil, neema alizowapa Mwenyezi Mungu na adabu zao mbaya kwa mitume na kuua mitume wao. Baada ya hapo tunaona inatajwa na mothaji mzuri ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam kupewa utawala na kuweza kuwa ni kiongozi mwema, mpaka mtume Mwenyezi Mungu akaambiwa aweze kama kuchukua na mothaji nzuri ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Nafikiri hapa aya zikakunja kunja kusema tilka ummatun qad khalat, kwamba huu ni umma umepita, laha ma kasabat wala kum ma kasabtum, na nyinyi mtakuwa ambayo wala hamtuzi wale ambao mmeweza kuyafanya.
Qad khala wa alayhim tasb.
Hii sehemu takriban ni vizuri tukaweza kuigusa katika Sheikh Ali, sijui tunaambiaje.
Ndiyo.
Mimi nataka niseme sehemu ya kwanza
Naam. Ndio.
ambayo umma waione hasa kweli Allah aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa,
Naam.
hasa mtawala anayetawala ardhi ni mwanadamu umuman.
Naam. Naam.
Sasa iwe kuna ile nauia kwamba mwanadamu huyu ni Adam, huyo alianza kutajwa, na vile vile awe ni Myahudi ni Mnaswara, lakini bado ni mwanadamu.
Naam.
Lakini sasa aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, Ukiangalia hakuna majini waliotaka uamiri katika dunia, waliotaka utawala hakuna, wala hakuna majini ndani yao wakawa wameletwa mitume.
Ndio.
Mitume yote imetoka kwa wanadamu. Sasa ukifanya tahqiqi ya hili neno alilolisema Allah subhanahu wa ta'ala, inni ja'ilun fil ardi khalifa, bali majini wenyewe wananyenyekea kwa wanadamu. Bali wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yani kwa kifupi hakuna jini aliyosema mbona sisi hatuna mtume, Mbona, au kama wanavyotia ila wanadamu wasema mbona mtume mwenyewe ameletwa Mwarabu katika umma huu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Majini hawana kigezi hicho, kwa kuwa wanafahamu kwamba khilafa ni ya wanadamu. Kwa hiyo inni jailun fil ardi khalifa, utakuta wote ni wanadamu. Hata sasa hivi ukiangalia nchi fulani imetawaliwa imenini, hakuna kwamba kuna rais ni wa kijini, rais wa kimalaika. Ni mwanadamu ndiye pekee anayeweza kutawala, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ametangaza kwa waliokuwepo miongoni mwa malaika na viumbe vingine, inni jailun fil ardi
Khalid.
Alif.
khalifa atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka.
Musabbih.
Ukimwangalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wakati mtume wetu ni mtume pekee, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafanani na mitume mengine katika baadhi ya mambo ambayo aliyopewa. Alikuwa ni mtume alafu ilikuwa ni amiri jeshi.
Sheikh, utanipa mudakhala kidogo, kuna nukta nimeipenda hapo. Hii wanawazuoni wamejiuliza hapa kuhusu kwamba tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima.
Wa yasfiku dima
Malaika maneno haya waliambiwa au ulikuwa kuna kizazi walikiona au walisoma katika lauhil mahfudhi au vipi? Yani kuna maneno mengi sana na
alhamahumullahu rushd, alhama Allahum rushd, yani usije, yani sio kwamba wanamwambia kwa uhakika Rabbi unaleta watu, usije ukawaleta watu wakamwaga damu.
Umu Rushd, asante Kuna waliosema kwamba inawezekana tabia ya bashari vile walivyomuona anavyoumbwa, wakaona huyu kwa tabia yake, maumbile yake inawezekana
Lakini ni ilhamu ya rushdi.
ya Rushd.
Kama vile uko usingizini, ulijuaje ndani ya usingizi kuwa aliyekuja ni jini,
Kweli
au sivyo?
kweli,
Au yule niliyemuona ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu ilhamu
Ni alhamahumullahu rushd.
mashallah.
Sasa ilhamu ya rushdi ya Allah, yule yule Allah ndo aliowapa ilhamu rushdi au gharizatan gharizi.
Naam,
Kama vile kwamba nyuki mbona atengeneza asali, aliambiwa na nani? Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun.
ilhamu ila an-nahl buyut mimma ya'rishu. Naam,
Sasa tukirudi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema ile nukta ambayo nimeishia kuonyesha kwamba sisi wanadamu ndio watawala.
ndio,
Allah anasema wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin.
naam.
Allah amewatuma majini kwamba mtawala wenu ni mwanadamu. Kwa sababu gani? Ukiangalia surati Jini inaeleza kwamba majini walifikia wakati katika wanaoyafanya ya kwenda kustiraki same, wanazuiliwa, mwisho wake kuibaiba maneno, mwisho wake wakaona kumbe kumeletwa mtawala mpya sasa hivi.
Kuibia ibia maneno kusikia.
Sasa kuna sababu ya kuweza
Sasa ikawa mbingu imezuiliwa, wakifika wanapiga vimwenje vya moto, wengine wanaharibiwa akili. Sasa Allah mwisho ambaye qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi
min al
Ila rushd.
faamanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walad wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata.
Mattakhadha sahibatan wala walada.
Sisi safihuna ala Allahi shatata ni mambo yetu tunaofanya. Mtu enda kwenye kaburi ya walii ya nani, wende kaubani, koma na ziaya za mababu za masharifu. Hii ni safaha.
Kweli kabisa.
Wakati ilikuwa sasa majini wakaona kumbe tunavyofanya katika yaliyopokewa, huendi kwenye jangwa Kama vile wengine sema hodi hodi, wakubwa hao, wakubwa gani?
Subhanallah.
A'udhu bisayidi hadha alwali min sufahai qaumi, ili asije akadhuriwa na jini ambaye ni mkubwa, kuonyesha kwamba wanadamu ndio watawala na majini wakatumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwamini.
Mashaallah. Kuna kadhia moja muhimu sana.
Naam, naam,
Dakika lakini maana muda unikimbia.
Dakika imeisha.
Dakika moja dakika.
Kuna kadhia moja muhimu sana, kadhia ya elimu.
Naam.
Wa'allama Adama al-asmaa kullaha.
Adam
naam.
Huyu mtawala lazima awe na elimu.
lazima
Na hivi nafikiri nukta hii nukta muhimu sana kuijadili.
muhimu sana, inaonyesha ilmu ya asma
Inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi
bastatan fil ilmi wal jism
wallahu yu'ti mulkahu man yasha.
mulkahu. Naam. Nukta ya ilmu kweli nukta muhimu sana katika mtawala na wala haifichiki, kwa sababu kwamba Adam alayhi salatu wassalam alipewa sifa ya ilmu na malaika wakanyenyekea kwa kutekeleza amri aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waende wakamsujudie. Ndugu yangu mtazamaji, takriban muda umetutupa mkono, lakini kumalizika kipindi chetu hichi ni sababu vile vile kukuandalia kipindi kinachofuata, na kipindi ni Albayinat, kipindi ambacho kinajia kama wakati kama huu. Na leo tulikuwa tupo katika juzuu ya mwanzo Sura al-Baqara, na tukiweza kuyataja yale ambayo yamepatikana, mojawapo ni kadhia ya khilafa ya Adam alayhi salatu wassalam, na khilafa nyingine ya Banu Israil, na khilafa ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Dumta ala khairi, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa wa barakallahu fikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.